Karibuni kwenye channel yangu Luciana Nyarash. Nashukuru sana kwa wale ambao wanazidi kuniunga mkono. Wacha basi Mungu awabariki na azidi kuwabariki sana. Sasa leo ningependa kuwapeleka moja kwa moja kwenye somo la leo ambalo ni lenye mada mambo tabia za kuepuka ili wewe kufanikiwa kimaisha. Basi jambo la kwanza ningependa kusema ni kwamba tabia ya kukata tamaa. Je, hii ni tabia gani? Tabia ya kukata tamaa ni pale ambapo unakosa imani kwa kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Na pia tabia hii huenda ikakufanya uwe na uchungu mwingi, hasira na huzuni mwingi. Basi tujifunze kukata tamaa kwa chochote tunachoanza kukifanya, tuwe tunajipea imani. Basi jambo la pili ningependa kusema ni kwamba kukosa mwelekeo. Je, hii ni tabia gani? Ni tabia ipi? Hii ni tabia ya kutojua unataka nini, tabia ya kukosa mwelekeo. Yaani unapata kuna kitu unataka lakini unapata vitu mingi zinakuja. Unakosa mwelekeo kabisa. Kwa hivyo hata huenda ikakufanya wewe ukose kuridhika na kile unachokitaka. Tabia ya tatu ni tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Je, hii tabia huenda ikakuathiri vipi? Tabia hii ni ile tabia ambayo itakufanya ukose kudhamini kile kitu ulichonacho. Na hii tabia huenda ikakufanya wewe kuwa na wivu na kuwa na dharau kwa watu wengine. Basi hiyo tabia pia ya kujilinganisha na watu si tabia nzuri, basi tujiepushe nayo. Tabia ya nne ni kuchelewesha mambo yako. Hii tabia ni ile tabia ya kurudisha mambo nyuma au kusongesha mambo mbele. Hii tabia ni tabia ya kukosa mwelekeo ama mpangilio katika maisha yako. Basi ningependa kuleta tabia ya tano ambayo unafaa kuepuka nayo sana katika maisha yako. Basi tabia ya tano ni tabia ya kukosa nidhamu. Hii ndio tabia ambayo usipochunga itakuathiri maisha yako yote. Basi hii ni tabia ya kukosa kufuata amri za wenzako. Ama na pia hii tabia pia inaweza kufanya wewe ukose kutimiza majukumu yako. Basi kuwa na nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Asanteni.